Mambo ambayo anasema yangetokea katika kanisa la Kisabato. Tukumbuke kwamba kanisa la Kisabato lina mwelekeo mwema. Imani yake, mafundisho yake, uimbaji wake na namna wanavyoendesha nyimbo zao ni namna ya utaratibu na ya kutia moyo kiroho kabisa. Lakini makanisa mengine haya ambayo yametajwa ni jambo la kawaida kwao. Dada White akaonyeshwa ya kwamba wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, tuchambue sasa haya mambo ndipo nikuonyeshe na utashangaa, nifuatilie na kuingiza uone kabisa vile ambavyo hili swala limetimia. Akaonyeshwa ya kwamba katika muziki wa kanisa la Kisabato, wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, muda mchache tu kabla ya rehema kufungwa, akasema ya kwamba kutakuwa na shouting, zile kelele za uwazimu, maana anatumia neno a bedlam of noise. Na nilipoangalia kwenye kamusi ya Noah Webster ile ya kipindi cha Dada White, anasema a bedlam ni sehemu ambapo mawazimu, wenda wazimu ama vichaa wanafungiwa. Zile kelele zao na sauti zao wanazopiga ndizo zinaitwa a bedlam of noise. Dada White akaonyesha kwamba hizo kelele zitadhihirishwa katika kanisa la Kisabato. Na akasema ya kwamba jambo jingine ambalo litajitokeza ni drums ama ngoma. Drums nzito nzito zitaletwa ndani ya kanisa na ibada ya kanisa la Kisabato zianze kutumika pale na kuwachochea watu kuwa wanapiga nduru fulani fulani za kishetani. Na pia akasema ya kwamba watakuwa wanacheza dansi kanisani. Na akasema kutakuwa na muziki wa ajabu ajabu tofauti tofauti kanisani. Kwetu hapa sisi naweza kusema ya kwamba tuna bahati, maana hapa kwetu Afrika sisi tuna msimamo ambao unaweza ukatusaidia kwa kiwango fulani tukiungana pamoja na imani ya Kikristo. Kwa sababu msabato wa kawaida hapa kwetu hawezi kuonekana akitensi kanisani. Lakini katika zile nchi za unabii, Marekani, North America na nchi zingine, haya mambo yamejitokeza kwa namna ya ajabu. Nataka nikuonyeshe na utashangaa ya kwamba haya ninayokuonyesha labda sio kanisa la Kisabato, lakini kwa hakika ni kanisa la Kisabato. Neno limesema ya kwamba mambo ambayo tutashuhudia, nirudie, shouting, a bedlam of noise, yaani confusion, kuchanganyikiwa katika ibada, na kelele kwenye uimbaji, na sauti za muziki mzito mzito, na dramu nzito nzito, na kupiga densi kanisani. Anasema ya kwamba sitaonekana kipindi ambapo rehema iko karibu sana kufungwa. Je, haya mambo yameonekana? Na kuhakikisha ya kwamba yameonekana, na ndio nataka nikuonyeshe, tutaandamana na wewe ili tuone. Na jambo lingine ambalo amesema ni kwamba watu wa Mungu ambao wana akili timamu, akili zao zitachanganyikiwa mpaka mambo watakayoyafanya, watafanya mambo kama watu ambao hawana akili, ambao wamerukwa na akili. Hawatategemewa kufanya maamuzi mema. Na labda ndio sababu naona maamuzi mengi kanisani yameathirika, yamekuwa kama ya kiulimwengu ama ya kishetani, kwa sababu watu wameruhusu akili zao zimetawaliwa na mapepo. Jambo gani tena tumesoma kwenye huu nabii? Ni kwamba wakati tensi zinapoingia kanisani, mapepo wote wanakuja kanisani, wanakuja kusherekea, wanakuja kukatika dansi kanisani, wanafanya sherehe kanisani. Na watu wanasema hizi sherehe sasa, huu muziki kabisa, sasa ndipo ibada yetu imeongozwa na Roho Mtakatifu. Nitakuonyesha ambapo wanasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu anaongoza hizi ibada chafu. Alafu anasema ya kwamba hawa mapepo watachanganya akili za watu na watu wataharibiwa kabisa kiasi kwamba hawatategemewa kufanya maamuzi mema. Ningependa sasa nikuingize kwenye ibada za Kisabato zile ambazo zinafanyika. Miaka michache iliyopita tuliona makanisa machache sana kule North America na kule Caribbean wakifanya densi kanisani katika kanisa la Kisabato, wakicheza kabisa na muziki mzito mzito, madramu hayo mazito mazito, hata namna wanavyo behave hauwezi amini kwamba ni Wasabato. Hiyo ni miaka michache iliyopita. Lakini sasa hivi haya ambayo nataka kukuonyesha yote ni ya mwaka 2023. Mambo yametokea ya ajabu kwenye kanisa la Kisabato, hautaamini mpaka nikuonyeshe. Haya mambo yote ninayokuonyesha yalifanyika kwenye makambi ya Kisabato mwaka 2023, kwenye Pathfinder Camboree, kwenye mikutano ya vijana, kwenye ibada mbalimbali katika sehemu mbalimbali kule kwenye nchi za wazungu. Ndio nataka nikuonyeshe sasa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamejitokeza katika maeneo yale. Ningependa nianzie sehemu ya kwanza.
Tuingie na we, maana tutatembea na we, tuangalie hayo makundi yote. Kundi la kwanza ambapo nakuingiza ni kanisa ambapo pasta na kiongozi wa vijana katika kanisa la St. Vincent SDA, kipindi cha ibada, jinsi alivyo katika densi kanisani mpaka huwezi amini kwamba ni pasta wa Seventh Day Adventist. Wacha tuingie tuone huyo pasta vile anavyotimiza unabii.
I'm born again, saved and sanctified. And me say, move Satan, move, make me pass. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, come on, tell me where. Hold me down for a very long time. Wanted to go, but you never let me go. Now I'm free, I come running after me, but you
Can't catch me again. Hey!
Move, Satan, move, make me pass. And me say, move, Satan, move, make me pass. And me say, I am born again, saved and sanctified. And me say, move, Satan, move, make me pass. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, we move, me say, we move, move, me say, we move, me say, we move, me say, we move, me say, we move.
Hold on, hold on, hold on. Don't go here, don't go here. Don't. Oh, I go dead. The thing nice, it's nice, it's nice. I say nice, it's nice. It's nice. Don't listen, gentlemen.
Me say, we move, me say, we move.
Move, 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 move. Mama, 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 mama. Move, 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 move.
I say, I am born again.
Maajabu hayo umejionea mwenyewe. Hilo limefanyika ndani ya kanisa la Kisabato. Kundi la pili, tuende kwenye sehemu nyingine, Danish Union Camp Meeting. Kwenye ile union ya Danish wakati wa makambi mwaka huu 2023 uliopita. Nataka uone unapoingia kule kwenye ibada yao kwenye makambi, uone madramu vile ambavyo yanachezwa huko, uone vile ambavyo watu wanadansi huko kanisani, makanisa yote, waimbaji mpaka kanisa nzima, na muziki mbalimbali, na kila neno alilolitabiri Dada White utaliona hapo. Tuingie basi tuone.
Haya, tuende sehemu nyingine tena kwenye makambi. Haya makambi ambayo nakuingiza uone ni makambi ambayo yalifanyika katika South West Region Conference of SDA wakati wa makambi mwaka 2023. Na huwezi amini kwamba ni kanisa la Kisabato kama sio eti unaona dhahiri.